Jambo mtazamaji, popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya, ikiwa ni Jumamosi tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2017. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa za Mbiu ya KTN hii leo mtazamaji, tukiwa tumekuandalia mengi. Jina langu ni Mary Kilobi. Kwanza tupate vidokezo.
IEBC prepared for elections. We are as prepared as we can be.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IEBC Wafula Chebukati awahakikishia Wakenya kwamba tume hiyo itasimamia uchaguzi kwa uwazi.
So far we have contained the situation. The fire has been put down.
Mwanafunzi mmoja afariki kwenye mkasa wa moto ulioteketeza bweni la shule ya sekondari ya Barkowino huko Bondo katika kaunti ya Siaya.
And make sure that Jubilee Party has the majority in the National Assembly and in the Senate.
I think it's important that our house starts putting their house in order.
Na wagombea wa chama cha Jubilee wafanya mkutano huko Nanyuki kupanga mikakati ya ushindi. Na mtazamaji, kabla ya kukuletea taarifa tulizokuandalia kutoka hapa, mwenzangu Elvis Kosgei ametuandalia mengi kutoka Bonde la Ufa, na pengine tuungane naye kidogo tu aweze kutudokezea ni yapi aliyonayo. Elvis, ni yapi ambayo umetuandalia kutoka kaunti ya huko kwako?
So Dr. Mary Kilobi hapo studioni, na kwa kweli huku katika hali ya Uasin Gishu hali si hali, manake hali ya taharuki iliweza kuzuka pale jana katika eneo la Kapsoya, mawadi ya Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu. Lakini hii leo upo wasiwasi kwamba yale mauaji ya wale watoto watatu ambao ni watoto wa James Ratemo, mgombeaji wa wakilishi wa wadi katika wadi ya Kapsoya, pameibuka madai mapya kwamba huenda ni mzozo wa kipande cha ardhi uliweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine. Tukiweza kuzungumza na mkewe James Ratemo ambaye ni mke wake wa kwanza Ebi Isaji, aliweza kutudokezea kwamba labda mjomba wao aliweza kutoa baadhi ya habari ambazo ziliweza kufungamanishwa na kwamba kifo cha wanawe watatu, lakini ili ni jambo ambalo maafisa wa polisi wanaendeleza uchunguzi.
Naam, Elvis, nitarejea kwako ili uweze kutupa taarifa kamili kuhusiana na kisa hicho, lakini kwa sasa imekuwa ni kidokezo tu. Na mtazamaji, na vile vile katika sehemu ya majadiliano hii leo tunaye David Mberia ambaye ni mwakilishi wa wadi katika eneo la Karen. Mtazamaji, ni mwakilishi wa wadi katika eneo la Karen. Tutaweza kutueleza jinsi ilivyo kuwakilisha watu ambao wanaishi maisha ya juu kidogo, ikiwa tofauti na wawakilishi wa wadi katika sehemu zingine ambazo kidogo watu wanaishi maisha ya kawaida jinsi ilivyo. Na basi mtazamaji, tutaenda kwake katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za Mbiu ya KTN, lakini kwa sasa tuangazie taarifa zingine ambapo maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi wamemnasa afisa mkuu wa ujenzi na kandarasi katika kaunti ya Nandi baada ya kupatikana na mabunda ya noti katika maeneo ya Langas. Alex Buigut alionekana kuuficha uso wake baada ya kufumaniwa na maafisa hao akiwa ameficha zaidi ya shilingi milioni 5.7 katika nyumba yake. Hata hivyo, asasi zinazohusika zinaendeleza uchunguzi ili kubaini endapo pesa hizo zilifujwa katika serikali ya kaunti ya Nandi.
Nimeshukuru sana wale EACC kwa kufanya kazi yao. Wale wote ambao wamebora mali ya wananchi wanafaa kuwekwa ndani. There is no shortcut. We are running out of resources. We have challenges in our hospitals. There are no medicine. Doctors sometimes have a low pay. Farmers sometimes have a low pay. Everyone, we need resources to do our roads.
We need resources to have water. Wale wote ambao walihusika in Nandi County wote lazima watiwe ndani.
Haya, wagombea wa nyadhifa mbalimbali chamani Jubilee ambao waliteuliwa na kukabidhiwa vyeti vya chama hicho wanakutana huko Nanyuki kwa mkutano wa kupanga mikakati ya ushindi. Wagombea hao wanakutana Nanyuki kwa mwaliko rasmi wa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, ambapo ajenda mojawapo ni umoja wa chama na kampeni za kumrudisha uongozini Rais Uhuru Kenyatta.
We want to discuss how we are going to mobilize our voters. The 11 counties that are going to be represented today represent roughly 8 million votes just from this region. So you can imagine how important that is. There has been this notion that people need to vie as independent candidates to get people to vote for the president, which is totally a misconception, because people go out in this region to vote for Uhuru Kenyatta, and when they are at the polling center, they remember to vote for governors, senators, women reps, and others. So we want to discuss how we are going to mobilize and also how we are going to assist our colleagues who are facing threats from, it is wrong to call them independent candidates, who are facing threats from losers, coalition of losers. So we want to tell the world today that they are not independent candidates, they are coalition of losers. There are people who decided from day one to go to other parties, and we have no problem with them. That is their right. But people who came with us for nominations, and then they go out there posing as independent candidates, we actually want to tell the world today that they are not independent candidates, but they are actually a coalition of losers.
I think the key agenda one is unity, to forge a common front as the Jubilee candidates who won during the nominations. I think it's important that our house starts putting their house in order and come up with a common strategy to ensure that we can go out to campaign with one voice and make sure that we have the voter turnout as expected and ensure that the president is re-elected with a landslide.
We are one Jubilee family, like-minded. We want to compare notes and experiences. We want to have a feel of what is going on in the respective areas with the Mount Kenya region. And we also want to get to know each other because we are going to be in parliament together. We also want to agree on the issues that we are going to raise and really, really agree on how we are going to anchor the presidential campaign, because that is what is very critical to us. We need to have the president elected with a very, very wide margin so that our competitors on the other side may not bring issues if the margin is small. So basically, the big issue here is to agree on a common approach and front on how to really, really bring out our people to vote in very large numbers for President Kenyatta.
So this is the first time we are seeking for Jubilee as a party to go into government as a party. So I'm looking forward to having a discussion, one, on how we are going to approach the elections, and two, to start visioning for a legacy term for His Excellency the President, and also putting out a vision for what Jubilee Party is offering Kenya 2017 to 2022.
Well, there's freedom of association in Kenya, so I will let them meet because it's a group of people meeting, because I believe as independents, we cannot say they are meeting to strategize anything, because independent is what it is, independent. So it's just a group of people meeting and having fun. So I wish them luck.
Party. We are the ruling party, and we must be able to get the votes and make sure that Jubilee Party has the majority in the National Assembly and in the Senate.
We are going to come up with good strategies how to win more votes to Jubilee and appear to make sure that we have made it very clear in the entire country that the so-called independent people is a team of losers who have not accepted the results.
Initially, I was in ODM, but I shifted to Jubilee because this is the party of the region, and I won the nominations. And we are congregating here today so that we can put our hands together as a family and see how we can go out there and fight for these seats.
Na mtazamaji, tutaelekea katika uwanja wa Kasarani ambapo wagombea huria wanakutana huko. Mtazamaji, basi naarifiwa kwamba gavana wa Kiambu anazungumza kwa sasa, basi nitakupeleka huko moja kwa moja.
Pia tungependekeza mtuachie nafasi tuweze kuandika memorandum hizo, moja ya kupeleka IEBC, nyingine ya kupeleka KAIC, nyingine ya kupelekea Bwana Kaparo, ndio tuweze kupata level playing ground. As many of the opinions say aye, as many opinions say nay, the ayes have it. Pia ya mwisho, ningependa kupendekeza kama wania viti independent tuweze kupendekeza kuwa tumchague Rais Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais wetu nafasi nyingine, akiwa na Ruto mwenzake kama deputy president. As many of the opinions say aye, as many of the contrary opinions say nay, the ayes have it. Ya mwisho tungependa kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Deputy President, wakaaji wa Bonde la Ufa, wakaaji wa mkoa wa Kati, wengi wao ni wafuasi wenu. Kuna wale ambaye wamechukua viti kwa njia hii au ile ya Jubilee na wanapiga debe wakisema sisi ni watu ya NASA. Nimeona mmoja wao leo ameweka kwa mtandao picha yangu na Mheshimiwa Raila akisema ati nimevuka nimeenda kwa Raila. Wewe heshimu maiti, heshimu waliokufa. Picha hiyo ni picha ya mazishi ya mtoto wake Mheshimiwa Raila, na nilikuwa nimeenda nyumbani kwake nikiwa na Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo ongeza picha ya Mheshimiwa Rais kwa mtandao. Hizi siasa za matusi, jameni, tuacheni siasa ya vita. Kenya is a peaceful nation. Elections will come and elections will go. Kwa hivyo ningependekeza Mheshimiwa Rais.
Na mtazamaji, tukitoka huko Kasarani basi tuelekea katika hoteli moja hapa jijini ambapo mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau anazungumza na wanahabari. Mtazamaji, utakumbuka kwamba Jamleck Kamau vile vile aliwania ugavana wa Murang'a katika kura ya mchujo na akashindwa.
Here, only God knows. But I'm sure, as I said earlier, when one door is closed, most likely other doors still open at the end of the day.
I'm Nicholas from KTN.
Yes.
Just a small question. So are you going to support whoever is going to get the certificate in Murang'a County?
I think I don't want to get into that right now because I don't know how you'd feel when somebody steals from you and then you ask to support that person. It's a pretty difficult decision to make. As you start right now, the person who will get the certificate in Murang'a is the wrong person. Sawa? Oh, Kikuyu because of, okay. Nĩ wega mũno, nĩ wega mũno, nĩ ngwenda kuoya kahinda gaka ũguo njokerie.
Mtazamaji, ni mkutano na wanahabari ambao unaendeshwa na Jamleck Kamau ambaye ni mbunge wa Kigumo na vile vile katika kura ya mchujo kwenye tiketi ya Jubilee aliwania ugavana wa Murang'a ambapo hakufanikiwa kupata tiketi hiyo. Na tukiendelea na taarifa zetu, mwanafunzi mmoja alifariki jana usiku kwenye mkasa wa moto katika shule ya sekondari ya Barkowino huko Bondo katika kaunti ya Siaya. Moto huo ulizuka katika bweni moja ambamo mwanafunzi Huyo alikuwa akilala huku wenzake wakiwa darasani wakisoma usiku huo mwendo wa saa 3. Majeruhi 10 walikimbizwa katika hospitali ya Bondo walikotibiwa. Chanzo cha moto huo hakijabainika, japo inaripotiwa kwamba wiki moja iliyopita wanafunzi hao waliandamana wakipinga uongozi wa shule hiyo na haijulikani iwapo mkasa huo una uhusiano na maandamano hayo. Mkuu wa wilaya Richard Ajwang alizungumza na wanahabari kuhusu kisa hicho. Na mtazamaji, katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi humu nchini COTU Francis Atwoli ametoa wito kwa idara ya mahakama kuwa makini sana wanapotoa uamuzi kuhusu uchaguzi mkuu wa Agosti 8, akisema kwamba huenda uamuzi huo ukaitumbukiza Kenya katika ghasia. Atwoli alisema kwamba joto la kisiasa limeshashika kasi na basi kuathiri maandalizi ya uchaguzi. Atwoli aliyasema haya katika taasisi ya Tom Mboya Labour College mjini Kisumu katika mkutano na wafanyikazi.
Mimi nasoma kwa gazeti. Somebody went to court kuchallenge mambo ya ballot papers, printing of ballot papers by IEBC. And then the court listens to these fellows. Na wanajua it is a constitutional requirement that we must vote in August. Sasa ukienda kufunga mikono ya Chebukati Wafula na timu yake ya IEBC, huh? Courts are being manned by Kenyans. I'm not saying they should not dispense justice, but they must understand the prevailing political situation in the country. Kenya's politics is volatile because it's an industry on its own. Such like orders courts should not give. Waambie watu no, because of time. The time we have is not on our side. Let's give IEBC time to prepare. Since it is a constitutional requirement that we must vote in August. Hakuna mtu iko na authority ya kuextend. So our courts must appear like Kenyan courts.
Na mtazamaji, tutaelekea katika kaunti ya Uasin Gishu huko Eldoret tuweze kuzungumza na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye alikuwa ametudokezea awali kuhusiana na uvumi ama mambo yanayosemwa kutokana na mauaji ya watoto wawili wa mwakilishi wa wadi ama mwaniaji wa wakilishi wa wadi katika eneo moja katika kaunti hiyo. Na basi moja kwa moja tarejea kwake Elvis Kosgei atuambie zaidi kuhusiana na tukio hilo ambalo ni la kusikitisha mno. Elvis, zamu hii ni yako.
Na Kilobi, wingu la simanzi limeendelea kutanda katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, huku baadhi ya wadau wanaohusika wakiweza kujaribu kubaini ni nini hasa kilisababisha ama ndio chanzo kuu cha mauaji ya watoto watatu wa James Ratemo ambaye ni mgombeaji wa wakilishi wa wadi katika wadi ya Kapsoya. Haya yanajiri huku ofisi ya Inspekta Jenerali Joseph Boinnet ikiweza kutoa taarifa kwamba mauaji ya watoto hao watatu ambao walipatikana katika mto Nzoia. Mto Nzoia upo takriban mita chache tu na mji wa ama eneo la Moi's Bridge ambapo pia ni takriban kilomita 50 kutoka eneo la Kapsoya ambapo liko katika kaunti ya Uasin Gishu. Na ofisi hiyo labda imeweza kudokeza kwamba mauaji haya yanafungamanishwa na mzozo wa kifamilia na vilevile ni jambo ambalo limehusishwa pakubwa na mzozo wa ardhi ambayo inadaiwa kuuzwa na yule bwana James Ratemo. Lakini akiweza kuzungumza na waandishi wa habari, James Ratemo ameweza kusema kile kipande cha ardhi ambacho yeye anaweza kujua ni ile ambalo aliweza kuliuza katika eneo la Munyaka na wala si katika eneo la Kisii ama katika kaunti ya Kisii kama jinsi inavyoweza kudokezwa na baadhi ya watu ambao wameweza kutoa habari hizo, hasa asasi za usalama. Hali kadhalika tumeweza kuona kwamba Ebi Isaji, mwanamke ama mama ya marehemu watoto hao watatu, aliweza kudokeza kwamba siku chache kabla ya mauaji ya watoto wake aliweza kupokea arafa ama ujumbe mfupi kutoka kwa Enoch Onsanse ambaye ndio mjomba, labda mjomba wa watoto hao ambao waliweza kufariki. Na kwa nikiweza kunukuu tu labda ule ujumbe ambao aliweza kutumiwa, alikuwa amesema wewe una Siku chache tu ya kutumia mali yetu. Unafaa kufahamu kwamba wanawake kutoka jamii hii ya Kisii huwa hawatumii mali yetu watatone, na usichukue habari hii kwa labda si ya kweli. Basi huo ndio ujumbe ambao uliweza kudokeza na ni jambo ambalo linaweza kutathminiwa hasa katika kituo cha polisi cha Kapsoya. Hivi sasa tunaambiwa mshukiwa Enoch Onsanse ameweza kuzuiliwa katika kituo cha polisi ambacho hakijulikani kwa sababu labda ya usalama wake. Lakini hata hivyo viongozi wa North Rift wakiongozwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter pamoja na mwenzake wa Kapseret Oscar Sudi mapema leo aliweza kuifika katika familia hile na wakaweza kuipa pole, na hata vilevile wakamtaka waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery kuweza kujifunga masombo na kuhakikisha kwamba wameweza kuwanasa baadhi ya wahusika wakuu ambao waliweza kuhusika pakubwa katika mauaji hayo ya kutatanisha.
Naam, Elvis, kuna baadhi ambao walikuwa wameanza kusema kwamba huenda kifo hicho vile vile kinahusishwa na siasa. Je, ni ukweli?
Kwa mujibu wa James Ratemo ambaye ni mgombeaji wa Kilishowadi pale, amesema kwamba hawezi kwamba kukataa kwamba huenda kuna maingiliano ya kisiasa. Hata hivyo amesema hivi sasa tu ni jukumu la wadau husika kuweza kulitathmini, manake tukiangalia jinsi watoto wao waliweza kutoweka, tunataarifiwa kwamba Jumamosi asubuhi walipokuwa wakienda katika kanisa moja la Eldoville SDA ambapo lipo hapo katika eneo la Kapsoya, watoto hao watatu walikuwa peke yao. Kama asubuhi walikuwa wamemwamsha James Ratemo ili waweze kwenda kanisani kama ilivyo ada yao, lakini kwa bahati mbaya siku hiyo James Ratemo anadai kwamba alikuwa na shughuli za kisiasa, kwa hiyo ikamlazimu ambie watoto wale waweze kutangulia. Na njiani mmoja wa watoto wale ambao aliweza kutajwa kwamba aliweza kumwona yule Onsanse, yule Enoch Onsanse ambaye pia ni mjomba ama ndio kaka yake James Ratemo, akiweza kuandamana na watoto hao. Kwa hiyo jambo ambalo hivi sasa linaweza kubaini kwamba kuna baadhi ya mambo tata ambayo yanahitaji kutatuliwa hasa kuhusiana na mauaji haya.
Naam, basi asante sana Elvis Kosgei, na tutaweza kurejea kwako ili uendelee kutupasha kuhusiana na kisa hiki ambacho ni cha kutatanisha mno. Na mtazamaji, tutarejelea taarifa hiyo ambayo ni mauaji ambayo yalitambulika hapo jana, ambapo miili ya watoto watatu, mtazamaji, ilipatikana katika mto Nzoia. Na mtazamaji, ni watoto ambao walikuwa wametoweka katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu. Basi tupate kupata taarifa kuhusiana na mauaji ya watoto hao.
Nyumbani kwa James Ratemo, baba ya watoto hao waliopokonywa uhai bila kosa. Kilio cha msiba huo ulioacha wengi na maswali bila majibu. Viti hivi vitatu vinaashiria pengo kubwa ambalo limeachwa na watoto hawa ambao waliuawa kwa njia ya kutatanisha, jambo ambalo sasa limezua taharuki katika eneo hili la Kapsoya. Ndiyo hali iliyopo hapa, majirani wakiwasili taratibu, nyuso za masikitiko na pole kwa familia hii ya mgombea wakilishi wa wadi ya Kapsoya.
Kama kuna mtu ambaye amefanya kitendo kama hiki mbele ya dunia hii, sidhani kama ni binadamu.
Ebi Isaji ni mama yao, uchungu wa kuwapoteza wanawe wapendwa, matunda ya mfuko wake wa uzazi, akishindwa kustahimili uchungu huo.
Inapoamka hawa watoto mostly ndio wananiambianga kwamba dadi, masaa ya kufika imefika, tuende kanisa. Huwa wananifurutanga mkono, lakini siku hiyo niliwaambia niko na shughuli town ya kisiasa kidogo, mkutano kidogo, muende muniwakilishe kanisa.
Kumbukizi ya jinsi marehemu Clifford Nyambane mwenye umri wa miaka 6, Glenn Ongaki mwenye umri wa miaka 3 na Tani Nyamwea mwenye umri wa miaka 5 zilikeketa maini ya familia hii.
Hao ndio watoto ambao ni tegemeo langu.
With me, I have a lot of hope that these children died on the way going to church to worship their God.
Na mmoja ndiye aliyepata, alikuwa ananing'inia kwa maji. Tulijaribu juu chini na majirani kule River Nzoia, lakini haikuwezekana.
Ni majuzi tu ambapo Enoch Onsange, kakake Ratemo, alifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwateka nyara malaika hao. Polisi sasa wanaendeleza uchunguzi huku mwili ukisubiriwa kufikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Moi. Elvis Kosgei kwenye Dira ya Wiki katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na mtazamaji, kwa taarifa nyingine ambapo ama ya mauaji ya kutatanisha ni kwamba wakazi wa wodi ya Churwa Maya, kaunti ya Baringo hapo jana walipokea taarifa za kushtua za kifo cha mwakilishi wao wa wadi Thomas Minito ambaye alipatikana amekufa katika eneo la Oldonyo Sabuk. Wanahabari wa KTN na Standard walivamiwa na gari lao kupigwa hiyo jana katika boma la Minito. Basi Victor Gale na taarifa hiyo.
Kuwasili kwetu katika boma lake Thomas Minito kulizua hali ya atiati huku tukifurushwa na gari letu kupigwa mawe.
Haki ya Mungu. Roll, roll, rudi nyuma. Kama toa gari, toa gari, toa gari.
Dakika chache baadaye tukashuhudia boma la jirani likiteketezwa, huku wakazi wa eneo bunge la Tiaty wakiwa bado hawajapata jibu kuhusu mauaji ya wanasiasa. Pepe Kitamba na mwakilishi wa wodi ya Loiyamorock Charity Kibet, kiongozi mwingine amepata kuangamizwa kwa njia isiyoeleweka. Thomas Minito ambaye siku tatu zilizopita alichukuliwa na watu wasiojulikana akiwa hotelini Kabarnet asionekane tena akiwa uhai.
Na mimi pamoja na watu yote tuko tabu, wakubwa amemalizwa yote, amemalizwa yote. Pepe ameshakufa, Kibe ameshakufa.
Tukiwa kama wamama tuko na uchungu sana. Tumezaa watoto ambaye kila wakati wanauawa. Tujua tuko tukizaa watoto ambaye watakuwa wakiuliwa na wengine na tujui wameuliwa na njia gani.
Sisi kama professionals, vile viongozi wetu wanauawa, tunasema hata sisi hatuna usalama. Hata wanabiashara tunasema hawana usalama.
Kifo cha Thomas Minito kwa wakaazi wa Churwa Maya kimewaacha na maswali mengi kichwani, huku wakionelea kuwa viongozi wao wanalengwa na watu fulani. Joseph Makilap ambaye ni mwakilishi wa wodi ya Barwessa alikuwa mwandani wake marehemu Minito. Aidha, kwenye bunge la kaunti ya Baringo, Minito alihudumu kama naibu kiongozi wa walio wachache bungeni humo na naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti.
There was a time Minito, he was the first person to introduce a motion to impeach Governor Cheboi. And it took him about a week. It actually took my intervention. This is a man who listens to me. It took my intervention for Minito to withdraw the motion.
Mwezi Machi, Minito alifikishwa mahakamani na shtaka la uchochezi. Hata hivyo, aliwachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.500,000. Minito alikuwa kwenye darubini kali ya serikali kuhusu uvamizi wa mara kwa mara wa mashamba kaunti ya Laikipia. Wiki chache zilizopita, mmiliki wa Laikipia Nature Conservancy Kuki Gallmann alipigwa risasi na kujeruhiwa. Mvutano baina ya Minito na watu wenye ushawishi mkubwa serikalini ulianza kabla aingie siasa, alipoanza kupigania kujengwa kwa barabara itakayopitia ndani ya Laikipia Conservancy. Tayari spika wa bunge la kaunti ya Baringo William Kamket na watu watano wametiwa nguvuni walipoenda kuzuru eneo mwili huo ulipatikana Oldonyo Sabuk. Victor Gale, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, ni hali ambayo imeanza kutia wasiwasi mkubwa. Lakini tukiendelea na taarifa zetu, mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Kirinyaga Martha Karua alipeleka kampeni yake katika eneo la Baricho huku akiandamana na mgombea mwenza Gachoki Gitari. Karua alisema kwamba anatosha kuwahudumia watu wa Kirinyaga kama gavana wao. Wawili hao wamewasihi raia kutozingatia tu siasa za vyama bali kuwakagua watu binafsi na kubainisha iwapo wanatosha.
Deputy Governor. Na ni working team ya NARC Kenya na Jubilee. Na tunasema hakuna mtu anafaa kuchaguliwa akijifanya yeye ndiye ako karibu na rais. Rais ni wetu zote kama Wakenya. Zile chama zote tuna support rais wetu.
Rais alionyesha kwa vitendo ya kwamba sisi zote ni wake. Kila mgombeaji kura ya ugavana au cheo chochote ajilete mbele za watu, ajieleze. Na leo tumefanya interview hapa katika Baricho tukiwa na mgombea mwenza Mheshimiwa Gitari. Na watu wa Baricho ndio mtatuambia tumepita. Tumepita. Mumetosheka na maelezo yetu vile tutawafanyia kazi. Mtatupatia kura zenu. Mumetosheka na hii team ya Karua Gitari. Na kura za rais tumekubaliana sote ni Uhuruto. Asante sana.
I would like to address and straight to the point. Yesterday there was a rumor that was circulating that some people who were mentioned in the NYS saga were trying to link me and Madam Karua in that saga. I want to tell them straight on the face that when they were doing whatever they did, me and Martha Karua were not there. They did not even consult us. And they cannot micromanage the National Assembly. And I want to say here, candidly, that the investigation which was being done by PAC, that is a committee in Parliament, started long time ago. Now it is the conclusion. They should stop dragging us into it. And I'm very bothered. If they know that they are that clear and clean, why are they holding small demonstrations? It is a mood of panic, and I want to tell them, waangalie mbele. Mimi na Karua hatuachani. Mimi na Karua tunasonga from village to village, and we are sending home before they get to Kirinyaga.
Na Wakenya wahisani walijumuika na wanachama wa vyama vya ushirika katika shughuli maalum ya kuchanga damu hapa Nairobi. Shughuli hiyo ya siku mbili inalenga kukusanya painti 1,000 ya damu ya kuongeza kwenye hazina kuu ya hifadhi ya damu humu nchini. Ni shughuli ambayo imeandaliwa na shirika la Msalaba Mwekundu, Wizara ya Afya na vyama vya ushirika nchini.
We have partnered with the Red Cross, and every year we shall be making sure that we have a week for us to donate blood, not only in Nairobi, but we will make sure that this activity will be carried out in the 47 counties. I want to urge all the Kenyans who will be able to pass around this place to come and take your weight, check whether you have enough blood, donate. By donating blood, you are saving a life. And us in the cooperative movement, we are here today to demonstrate that we care for our people, we care for everybody in this country.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupumzika kidogo na kisha tarejea na taarifa zaidi mkiwemo mahojiano na David Mberia ambaye ni mwakilishi wa wadi katika eneo la Karen. Usiende mbali.